People think I attack men of God. Ni nini hiyo inakuingia? Unaangalia hawa watu sasa huwaoni kama kondoo wa Mungu, unawaona kama voters.
Kama nyama.
Kitu inakudanganya atuitishe kiti. Siamini kama Mungu anaweza kukuita ukuwe rais na ufail. Mungu akikuita ukuwe kiongozi na ufail, hakukuita.
Sasa una fail. Sasa who is that powerful than God ambaye anaweza kukushinda?
Yes.
Mungu akikuita amekuita bwana.
Yeah.
Mtu amewahi itwa na Mungu, William Arap Samoei Ruto.
Hakuna. Sienda alisema watu wapigwe kwa mguu. His sacrifices are broken hearts and contrite spirits.
Mungu amekupatia hiyo kipawa. That is your call. Wachana na politics kabisa.
You are lying because God cannot call you to fail.
Preaching za huyo jamaa zilikuwa tamu. Unajua kuna kuwaga na wakati wa Holy Spirit is moving around. Jamaa alikuwa anaweza shika microphone hivi.
Anafanya. Where did that grace go? Kuna song Seventh Day wanaimbanga, tupe moto wa uhai uliowaka zamani, ulioongoza wazee wa imani wakina Ibrahimu.
Yes. Exactly.
Hiyo moto ndio haiko saa hii bro. Kwa nini?
Tumecut links na God. We are not praying God the way we used to do in those days.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast. My name is Akali the Great and my friend.
Done.
Utaka kuambia watu jina ya pili.
Done. Wewe great ni jina yako.
Akali the Great.
Wewe the great ni jina yako, si wewe pia ni Akali.
The baddest thing, the baddest thing around town, whole place. Mana bad man. He's a bro. Bro, you know, people think I attack men of God, but I don't. Me, what I want, all of us are men of God.
Men of God are which kind of men? Exactly.
So I want us to behave in a good way that will please the Lord even where he is. Tusikuwe tunakaa hivi, sijui tunaishi hivi, tunadanganya watu, try to prove to people that we are better than others. We are not. We have all fallen short of the glory of God, and we are every day we have a constant fight to live according to how God wants us to coexist among each other. Si ndio? Now, there is this thing of men of God and politics. Si ndio?
Those politicians are still men of God. Who are these men of God?
Now, usilete siasa sahi.
Sileti siasa, nataka watu waelewe unamaanisha nini.
I'm talking about pastors.
Exactly.
Men of God.
Exactly. Call a spade a spade, bro. Si ati hii ni spoon kubwa.
Wewe ndio umenikataza hapa sasa hivi sitaje spade ni spade.
Lazima tuelewe ni nini hii tunaongelelea.
Alhamdulillah. Sasa iko hivi bro, watumishi wa Mungu.
Pastors.
Pastors.
Exactly.
Pastors, mimi sina ubaya na nyinyi.
Kuna wewe si unasema tu kitu umefeel.
Endeleeni kufanya kazi ya Mungu. Yes. Fanyeni kazi ya Mungu. Mchana ungali sijui nini wanasemanga aje, ungali mchana maana usiku waja. Si ndio?
Oh, giza itaingia.
Giza itaingia. You know, kuna watumishi wa Mungu wamebarikiwa, wanafili wako na mbogi, wako na watu wengi, unaona unaongelesha watu wengi. Mtumishi wa Mungu mmoja, sitaki kumtaja jina venye tumesema, akionekana hapa Uhuru Park anajaza, akienda pale Kisumu anajaza. In fact, wana host hizi events in stadium kwa sababu akiingia place kama hapa town ni jam.
Town sasa ata hold hiyo rally wapi? Ati hapa ambazo nini hii?
Watu
Archives. Archives Eric Omondi ndio ujaza.
Ndio watu wa Arsenal, wa Manchester.
Watu wa Man U.
Sikiza bro. Now watu wanaokupenda kwa sababu ya vitu ambazo unafanya. Una concentrate kwa kazi yako mzuri, si ndio? Ni nini hiyo inakuingia? Unaangalia hawa watu sasa huwaoni kama kondoo wa Mungu, unawaona kama voters.
Kama nyama. Unaona kama nyama.
Unaona kama voters. Yaani unasimama hivi kabisa pale Uhuru Park.
Unahesabu.
Una imagine hawa watu wote.
Hii yote ni kura yangu hii.
Hii ni kama Nairobi kaunti mzima. Kitu inakudanganya atuitishe kiti. And then uko unajua very sure bro, mika kuna kitu mimi naamini Mungu sana. Bro, siamini kama Mungu Anaweza kukuita ukuwe rais na ufail.
Si kweli.
Mungu akikuita ukuwe kiongozi na ufail, hakukuita.
Sasa una fail. Sasa una fail inamaanisha who is that powerful than God ambaye anaweza kukushinda?
Yes. You are trying to demean our God.
Haiwezekani. Mungu akikuita amekuita bwana.
Bwana Mungu venye alichagua ile story ulipigia Moses, si ilifika hadi tamati. Venye Moses alimaliza akaambia Haruni, chukua usukani, zidi.
Kabisa.
Si ndio? Ni Mungu mgani huyo anaitanga watumishi wa Kenya anawaambia nataka mkuwe rais na wanafail?
Sasa umejibu kitu nilikuwa nikuulize. Wamewahi kuwa rais?
Hawajawahi, hajai kuwa hata MCA.
Mtu amewahi itwa na Mungu na hakuwa pastor na hajawahi enda akaita umati ana preach ati I have a, niko crusade yao ni crusade, sio rally, eh?
Yes.
Oh, niko na crusade Kasarani, oh, niko na crusade Isinya, wapi wapi. But alikuwa anajua God na anajua God to date.
Yes. Yes.
William Arap Samoei Ruto.
Hakuna.
Man of God.
Ai. Man of God. Niseme nisiseme?
What do you mean? Mpaka jamaa amejenga kanisa kule State House.
Wacha nisiende.
Na doo yake.
Kanisa, nasikia kanisa ni milioni ngapi?
Ilikuwa ni doo yake. I don't care. Pesa yake sitaki kujua alitumia ngapi.
Yeye ali give back to the community.
Exactly.
Mimi sijui relationship yake na God kwa sababu mara ingine namuona analia kanisani, mara ingine naona anatusi wengi wenzake, mara ingine naona yeye anaua Gen Z.
But he won. Sasa sikiliza. Sasa Gen Z hajaua.
Bwana limasha bwana.
Sasa
Kwani directive ilikuwa inatoka wapi? Directive si inatoka juu
kwa Mungu.
kwa president.
Okay, wacha turudi hapo.
Ndio ana issue. Sienda alisema watu wapigwe kwa mguu.
But hiyo si ni rule.
A man of God.
Hiyo ni rule. Akali, kumbuka president
Hakuna. Kuna bwana. Watu wanajificha katika dini lakini wako na their own individual intentions.
ni aje? Okay, mbona hakufail? Mbona hakufail presidency? Mbona hakufail presidency? Mungu alimuanoint.
Who knows if those elections were credible and fair?
Mwanangu go. Why did other people did not go incredible and unfair?
Unajua wewe uko kwa government,
Sasa nilikuwa ni kujibu,
mimi ni leader mwananchi.
ukiona mtu analia kanisani,
Yes sir.
usiseme ya kwamba he's not faithful. Inafika point mtu anaongea. You never know what he's speaking to God.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anaitwa David in the Bible ambaye Mungu alikuwa anampenda.
Yes sir.
I think kwa watu wote David alikuwa anapendwa na Mungu.
Yeah.
But he could cry.
He was a man after God's heart.
He could cry mpaka anabingirika. So what's wrong
Yeah. Ilikuwa ni kuvunjika.
if president cry in the church?
No, the president was not crying because he was kuvunjika.
So you were in his heart.
The word of God says that his sacrifices are broken hearts and contrite spirits. Si ndio? Sasa ile ni kuvunjika kwa roho. Huyu alikuwa emotional.
Hai.
Yeah, hakuamini yani venye mambo ile. That one aside.
Sasa kuvunjika si lazima bado express by emotion.
Yeye alikwambia alikuwa amevunjika kiroho ama alivunjika?
Vile tu David hakutuambia nimevunjika kiroho.
Tuliona aliandika katika Zaburi mwenyewe.
Hii alikuwa analia. So sasa unataka Wisara aandike kitabu?
Aandike, nani amepea ruhusa ya kuandika?
Sisi tunaenda kitu ilifanyika na mtu wa Mungu na what is happening in the church.
Wachana na usiingize wizara hapa. Sasa tunaongelelea the man of God.
Tuendelee, but si nimekukatisha tu, nilikuwa nakwambia mtu tu Mungu aliita na akakuwa president na hakuwa pastor.
One time.
Tuendelee, hiyo one time hiyo mtangoja sana. Mtangoja sana.
Sisi ni one time.
Na kwanza Ureso, kitu unafaa ufanye sasa. After 2027 election, which of course you are going to just take it. You have no competitor. Toa ile kitu inaitwa term limit ya president.
Wewe toka hapa. Sisi ndio Sifuna.
Tunaenda kuteseka man.
Sisi ndio Sifuna.
After you tutateseka sana. Toa hiyo kitu.
What do you mean mtateseka?
Ah, wewe.
After WSR.
Bwana, this guy is killing us with maendeleo bwana.
What do you mean?
Hatujai kufa na development hivi Kenya.
We tuachane mambo ya siasa kwanza. Turudi hapa. I don't want us to lose our train of thought.
Now, you are men of God.
They have to understand that so many people love the word of God.
Yes. And they, sijui ni nini mbaya na religion. Watu wanaichukua kabisa bro, yani mpaka ufai kwenda hivi, ni mbaya, usiwa heartbreak.
But it is
Kama wamekuchukua wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa tu mtumishi wa Mungu.
Exactly.
Continue bro. Sorry sana kwa kukatisha.
Ukiniona mimi hapa, kesho nimepiga kaunda suti yangu, nina wafuasi.
Yes.
Those people love the way I teach them. Mimi ni Mkatoliki.
Kabisa.
But mimi husikiliza Islamic religion na mimi husikiliza Protestants.
Yes, because hii mambo yote goal yetu ni moja.
Yule mtu mimi nasemaga nakaa chini Sunday, nafungua TV nimsikilize, ni Dr. Harrison. Bro, that guy teaches. That guy teaches. So, kuna watu watampenda sababu ya the way he teach them.
Yeye ni mtumishi, anawafunza vizuri katika kanisa yake.
Yes. Kuna pastor sahi pia ni Dr. Joshua.
Yes.
Tanzania. Bana, mimi nilikuwa napenda preaching ya yule jamaa. That guy preaches. Na ikifika ni kupraise God mazee. Ni kukula ngoma mpaka yani yeye mwenyewe ametoa ameweka kando, sasa tukule ngoma.
Kabisa.
We are here to dance for the Lord. Anasema kama unasikia mwili ni mzito, toka nje. Hapa sasa we are dancing for the, ni kukula rumba. Bana, that cannot translate to my vote to him.
Ikirudi politics tuko na very different ground.
Vitu ni tofauti. Mimi nampenda because vile ananiteach.
Exactly.
Mimi napenda because of the kind of entertainment that goes around the church.
Yeah.
You feel comfortable kabisa, maneno inakuingia kabisa mpaka unasema kumbe pale nilienda wrong. This is what I could have done. Blah, blah. He teaches you.
Yes.
Now politics anaenda kuniteach.
Hakuna kitu anakuteach bro.
Alafu after uchaguzi unawaonaga wamerudi.
You don't see them.
Unawaonaga wanapanda juu ati wana crusade.
Hawapandangi. That's what I was trying to talk about.
So guys, to stick to their lane. Mungu amekupatia hiyo kipawa ya kukusanya umati na kuwafunza neno la Mungu.
Yes. Yes.
That is your call. Wachana na politics kabisa. Politics ina wenyewe kama sisi hapa.
Yes.
Yes. Mimi hata Biblia siwezi chambua nipate hata watu 20. Tapiga kelele hii koo itakauka, baadaye nina kansa.
Unaonanga sauti mpaka zimebadilika bro.
Exactly.
Hiyo ni wito.
Yeah.
Na usikatae wito.
Yes.
Why do you think pastors hufikanga hiyo level ya kufeel they can also lead as political leaders? Is it greed? Ama ni hype tu, ama ni pride? Kitu inakuingia, ushaisikia kitu imemwingia, like unasikianga tu jamaa akwa I was a nobody the other day, today kiburi imemwingia ama fame imemwingia. What do you think pushes them to run for political seats?
Kuna Luo Benga musician.
Yes.
Hapo tu kabla tuanze program uliniambia Luos people enjoy Luos songs.
They sing from the stomach.
Usiende sana.
Oh, sawa, siendi. Sorry for another day.
I'm not talking about that.
Okay.
Kuna Luo Benga master anaitwa Dr. Osito Kale. Mwenye aliimba kitu ilikuwa inaitwa Lesna Buoyo Mawiye. You get it?
Yes, Lesna Boyo Mawiye.
Yeah. Huyu jamaa kuna song aliimba akisema binadamu haridhiki. Anaanza kuomba Mungu akisema Mungu si unisaidie tu baiskeli tu. Mungu anampea baiskeli, anasema sasa ungenipatia motorbike. Mungu anampea.
Yeah.
Mungu, hii motorbike bana kukinyesha na nyeshewa.
Yes.
Nipe gari. Mungu anampatia. Gari ndogo bana. Nipe gari moshi. Mungu anampea. Gari moshi bana. Nipe meli sasa. Mungu anampea. Si unipe sasa ndege. Anapewa. Sasa anakuja anasema Mungu sasa nipatie malaika. Niwe malaika. Akipewa imebakia sasa yeye pia anaona tuko same level na God.
Exactly.
That is what happens to most of our people.
Yes.
Watu wanza, unajua Preaching ama church is business.
Yes. No comment. Pure business.
It is. Our followers wako ndio wale watu wanakuletea sadaka. Wakiweka sadaka, unajisahau, unaona wewe sasa you are above them kabisa. You get? Kiburi inakuingia.
You feel like a king.
Kiburi inakuingia. Afu kitu inakudanganya because wanakujaga kusikiliza teaching zako, kura pia watakupigia. Hizo ni vitu tofauti.
Those are two different things.
Hizo ni vitu tofauti.
Kupigiwa kura bro.
Hizo ni vitu tofauti kabisa.
Kabisa.
Na kuna pastor amewahi shinda MP?
Sijawahi ona bro. Sijawahi ona. Labda msanii. Msanii anaweza.
Mimi nasema pastor. Mimi nasema pastor.
Sijawahi ona kama kuna pastor ashaishinda, na sijui kwa nini wote kiburi na waingianga mpaka wana feel hizi positions ni ndogo.
Cause na hizi ni ndogo, mimi naangalia.
Wanataka ile ya juu.
By the way.
Bwana, tuachane na mchezo. Stick to your lane.
Tuache tamaa.
Hiyo ni tamaa Dan, hiyo ni tamaa.
Tuache tamaa.
Bro, ni nini pastor hana? You're driving a good car, your kids have been in good schools, ni nini? Ni nini hiyo inasumbuanga watu?
Na God amekubless, amekukubali kabisa.
Sometimes, unajua, sometimes I feel like the grace of God lives. Once you decide to go and you lie, because majority of them lie, bro. You are lying because God cannot call you to fail.
Akali,
Mungu hawezi kuita uanguke kura bro.
what you've said is grace. Grace is a spirit.
Yes.
And this is a Holy Spirit from God. Itaishi aje na wewe sasa ukishakuwa mchafu?
Haiwezi.
That is why it will leave you.
Exactly.
Because basically politics is a dirty game.
We don't want to mention here, but that ama ni mention. There's a certain man of God, people used to love him. Mpaka alikuwa anasema wekeleni. I saw my mom alikuwa ndani kabisa. Mpaka ushasikia pastor anahubiri kwa redio, mpaka unasikia madhe anasema huyo ni mimi anaongelesha. Huyo ni mimi anaongelesha. Hadi madhe anaweka, anaambiwa wekeni mikono kwa redio ni waombe.
Usitumie sauti kama yake, ongea tu kawaida.
Wekeni.
Ongea kama kawaida.
Wekeni mikono kwa redio ni waombe. Wanaombewa bro. And I used to hear testimonies bro. You don't know, but I used to hear people testify that they got healed. That was a very powerful man of God in this time.
Sikiliza Akali.
Lakini sasa bro, the moment he announced that he want to run for a presidential seat, that was the end of him bro. To date, hakuna mtu anamtambua.
Akali, tukigrow sisi tulikuwa na hao watu wa miracles and they were very few.
Yes. Yes.
Sitataja jina. Wa Kenya tulikuwa na wawili. Sawa.
Yes.
Mmoja alikuwaga anakuja I think Sunday kitu saa 11 jioni KBC.
Yes.
This is 90s. Mmoja alikuwaga anaishi nje, yeye alikuwa anatangazia nje. Mwezi fulani tarehe fulani nitaingia Kenya na nitaenda Uhuru Park, nitaenda Tononoka, nitaenda Moi Stadium Kisumu, nitaenda ile ya Kakamega ni Bukhungu.
Yes. Bukhungu Stadium. Hiyo ni nation tour bro.
Na jamaa alikuwa anapiga.
Country tour.
Huyu jamaa wa hapa Kenya, mazee, preaching za huyo jamaa zilikuwa tamu.
Zilikuwa zina kubless mbaya.
Zilikuwa tamu sana. Mama yangu tulikuwa tunakaa na yeye kabisa tusikilize tu preach.
Jamaa kibanja jo.
Akipreach tu in Kiswahili. Safi.
Very genuine preaching. Hakuna kusugarcoat ati leteni mubarikiwe.
Ule jamaa wa kutoka nje kupiga piga piga big towns, yeye ungemsikiliza redio. But ukiona TV ambayo ilikuwaga black and white, you could see umati yako nayo.
Jeshi ya watu.
Alafu kukakuwa na mtu anaitwa Reinhard Bonnke.
Reinhard Bonnke.
Yes bana.
Yule pia alikuwa akikuja, bro. Siku hizi anakuja Kenya kweli, namuonaga tu Tanzania.
Siku hizi sio
Na sijui ni mtoto wake, si yeye yule.
Na kuna kwingine alikuwa anaitwa Chris Oyakhilome.
Hawa watu walikuwa wanajaza. Ule wa kutoka nje, Mkenya ule wa kurudi Kenya kupiga tu crusade na kuenda. People say he used to do miracles. Miracles to a point anaweza shika mic. Unajua kuna kuwaga na wakati wa Holy Spirit is moving around.
Is offering.
Yes.
Anaweza kuslap hivi kubotoke huko umepona bro.
Exactly. Exactly. At that point nasikia huyu jamaa alikuwa anaweza shika microphone hivi.
Anafanya.
Exactly. Akipiga hivi, wagonjwa wanaanguka chini.
Wanapona. Wanapona.
Wale walikuwa sick hapa ndani wanaanguka chini peke yao.
Yes. Bro, where did that grace go? Kuna song Seventh Day wanaibanga. Tupe moto wa uhai ulio wakazama.
Hebu weka hapo tuisikilize. Cause hii sauti yako hainipei ile kitu ya watu wa SDA.
Sikia, wewe sikia content.
Iseme tu.
Inasema tupe moto wa uhai uliowaka zamani, ulioongoza wazee wa imani wakina Ibrahimu.
Yes. Exactly.
Hiyo moto ndio haiko saa hii bro.
It's nowhere. Tumecut links na God.
Kwa nini?
We are not praying God the way we used to do in those days.
Bro, unaniambianga hiyo kitu kila siku. In ancient days people used to unaambia kiwete simama na utembee na anatembea.
Bro, saa hizi wanachukua mimi huyu wananichukua ati mimi ni kiwete. Nilipwe.
Udanganye.
But those things were real. I'm telling you the truth.
Those things were real. Yeah, I saw it.
Those things were real.
I saw it, bro. Mi sasa wacha nikwambie what I witnessed men of God doing. Wale hata wajulikani, wale wa home wale. The likes of Legio Maria na nini.
Yes.
Bro, my sister, our third born. Big shout out sister. Macho yake alifanyiwa
Ni yule ako university Maseno.
ule alimaliza, ule alimaliza, hata Wamaseno alimaliza. Kuna huyu mwingine alirogwa macho ikaenda huku, ingine ikaenda huku bro. Witchcraft at its top notch. At its top level. Bro, tulitembea hospitali Nairobi. Hii not Nairobi, huko home wapi?
Khwisero.
Khwisero wapi wapi, tulitembea tukachoka. There is only one man of God who came one day and he prayed with her. And we saw it, bro. Hii ni kitu unaona hii. Unajua watu wanaonanga tunakashifu watumishi wa Mungu. Wanafikiria ati we have not seen these things.
They have done.
We are bitter because tunashangaa mbona ile moto iko wapi? Na sisi ndo tumejaribu wenyewe na wale watumishi ambao wako
Ambaye hawafanyi the real thing.
hawafanyi the real thing.
Yes, wenye wako busy.
Wame break the relationship between God and man.
Kabisa, it's nowhere.
And that's why hiyo grace ya watu kuamuka wakiwa viwete na nini, kuona vipofu wanaona, haifanyiki.
Because kitambo wale watu walikuwa wanasema ni imani yako inakupona.
Yes. And people used to have faith, bro.
Yes.
Because you know faith comes by sight kwanza. Unaiona kwanza. You know faith is you know faith, eh? Faith is the assurance of the things hoped for, according to Hebrews, ndio? But now there are things that pioneers faith, things that feed faith, ni testimonies.
Yes.
And seeing, una testify, unaona Dan ndio huyu ameingia hapa mguu ikiwa mbaya, tumetoka na yeye home.
Na huu ni mtu wa home.
Na huyu ni mtu wa home na amepona. Hiyo kitu haiko bro saa hii. Kina Kanyari ni kuingia tu na ni bwana nani ajui Kanyari ni mkora na vitu alifanya.
He's doing his own thing. Mimi sijui.
Hao ndo watu wamefanya tume alienate from God.
Lakini God, tumecut link na God kabisa.
God atusamee. Mungu atusamee bro.
Atusamee.
Na atuhurumie sana.
Atuhurumie. Afadhali mtu kama mimi ambaye sijibebi ati niko mbele kabisa, but he knows where I stand.
Advice hii mimi naweza pea watumishi wa Mungu da. Manze juu tufanye kazi ya God. Do you know most of these people wameitwa kabisa kiukweli na Mungu? Ni calling. Dan unajua kumake a decision unataka kwenda kupreach pia si kitu rahisi.
Akali kuinterpret writing ya mtu in the Bible, watu wakuelewe.
Si rahisi. Inahitaji revelation.
Si mchezo.
So nakwambia Dan, hawa watu wameitwa kabisa. Kuna wale wameitwa kabisa.
But along the way tamaa inaingia.
Exactly.
Tamaa ikishaingia unaanza kuwa creative. Sasa una feel sasa you need money very fast. You need to heal fast. Utaki God nini, God prevail, grace yake prevail at his own time.
It will take long.
It will take long. No, utaki hiyo long.
Utaki.
Unaanza shortcut.
Half baked.
Unaamuka hivi kama sadaka haijatolewa mingi unaanza kusomea washirika.
Exactly.
Unatusomea nini Jo? Na hata mimi sikuingia mboka jana.
Ulikuwa una target leo tukuwekee 10,000 kama sadaka. Kama unaona ni ndogo, si uchukue 10,000 yako ujaze hapo ndani.
Alafu
Tunakupea kitu Mungu ametupatia tukuletee. Ile kitu Mungu amekupatia, amekubariki nayo, ndio unapeleka.
Yes sir. Ndio unapeleka pale.
Okay, sasa nibebe gun, niende nipige maaskari pale bank, nitoke na 2 million nipeleke pastor.
Pastor, fanya hivi. You have sons and daughters in your church. Pray for them to be leaders in this nation. Ama nadanganya?
Kabisa.
Si lazima wewe mwenyewe uende ukue kule.
Ati ushakuwa pastor huku ati unang'ang'ana nataka niende niwe rais.
Ombea washirika wako wenye wako na political ambitions.
Bana, politics wachia politicians.
Wachia politician politics jo.
We fanya kazi ya God.
Kwani ni nani hawako church?
Fanya kazi ya God.
Politicians wanakujanga church.
Si wanaenda church?
Kwani nani wanajenga hizi kanisa?
Ni politicians.
Why do you need to go there?
We pia unataka uende church ya watu wajenge au?
Ujenge. Bana tuache, let us not mock God. Crown this episode.
Tafadhali siku moja Mungu atubebe wote mara moja, na mimi sina dhambi.
Kama, Wewe msafi kabisa.
Mimi sina dhambi. Mimi kama pamba.
Tutajuaje?
But mienendo zangu zinaonekana tu ndugu yangu.
There was a time I fall from grace and God punished me. And when I came back, I promised God, you have given me this second chance. I will not fail you. And that's why I am a very bitter person when I see people playing around with the name of God. Bro, pastor anasema amekuja kukusaidia kwa maombi. Mnaachana tu hivi. Tuseme for example umemwachia pastor, ni asante pastor, kunywa kitu kwa njia ukienda, unaachia pastor ngiri moja. Kama tu asanti, si sadaka, ni appreciation. Pastor ametembea kutoka Unaona?
You took your time.
Now pastor thinks uko na do mingi. Sasa mangori zote ni zako. Unastukianga tu pastor amekutumia text. Ukiwa na 5,000 hapo unaweza nitumia kwa matatu.
Wewe sikutumi. Mimi sikutumi. Wewe. Kila Sunday wewe unaokota sadaka. Mimi nikiwa mdogo nilijuaga sadaka kishaokotwa tu. Inaombewa, ina vanish, inaenda kwa God.
Then you know one thing that gives me joy, even when I'm in church, and I can do this to in any church that I am. Dan, hakuna kitu napenda sana kama kujitolea kanisani kwa vitu naona. Unaona? Tunachanga tununue speaker. I will do that gladly.
Speaker imekaa ndio hii hapa.
Ndio hii. We are here because of this speaker. Tunachanga tununue kanisa ikae poa, tununue makate nini, mitambo.
Viti nini?
Unaona?
Piano icheze kama yeye.
Piano ikae fiti. Tunaenda crusade mahali hatuna transport. I can pioneer those things.
Pick up.
Vitu ziuni udhi kanisa. Ni yo pastor sijui anataka kuappreciatiwa. Una appreciatiwa nini jo? Why are you being appreciated and you are on a payroll?
Ati pastor alikuwa church leo. Ati saa 8 watu wanaenda kuona pastor kwake.
Ati
Kwani hapa tu kwa tunamuona?
kumwambia shukrani. Sikatai pastor anaweza kuwa umefurahishwa na pastor na kumuona kando. But hiyo inakuwa ni kitu personal. I have blessed men of God bila kuniambia kitu. They walked with me through thick and thin.
Exactly.
Na ninatoka nawaambia, pastor umetembea na mimi vizuri. Ni asante umeniombea kwa nimenunua hii gari mpya. Shika hii shilingi ngiri 10. Furahia, we are celebrating. Pastor sikie fiti. Lakini bro unaniambia ati nichange pastor by V8. Na in the same same church kuna watu wajawana school fees wajalipa.
Mimi nadhani tufanyeje? Ile kitu Ile kitu kusomea upasta itolewe.
Theology tolewe. Ibaki tu ni
Anointment from God.
Unajua nilisikia hata watu funza theology, majority of them they are not even Christians. Ni subject kabisa.
It is a subject. It is a subject.
Wengine hata ni wako Freemasons.
Afu unatoka nayo huko ati unakuja kutupreachia. Bana, tunataka kitu authentic.
Alafu nasikia theology ukisoma sana, you might end up ukiprove ukisema hakuna God. Nasikia ukienda deep sana into theology, unasema hii kitu ni make sense.
Ndio maana kuna watu wana claim wanaongea na yeye.
Sasa mimi naliaje?
Supreme being.
Hii kitu tungoje tu Mungu akuite. Ngoja uitwe mtu wako.
Ndio maana nasema itolewe hiyo kitu ya kusomea upasta itolewe.
Bro, have you seen men who are called by God? Hawajai kanyaga in a theology class, but the way he teaches, he teaches way better than someone who stepped in theology class.
Yes.
There are people who do this thing as a calling, and there are those who do this thing as a career.
Na wenye career ndio wengi na ndio wanaharibu.
Hao wenye career ndo wanaharibia hao wengine. So tumekill hiyo debate ya watu kusema, oh, sisi tunakaa kama atheist. We are not. Wenye hamjui my relationship with God. Sisi ni watu tuna fall chini, tunaabudu Mungu bana. We don't wait for people to go and pray for us.
Why? Why?
Tunaanguka sisi wenyewe chini.
Why?
Tunajigongea hiyo mlango.
Hakuna vile naweza tuma mtu anipeleke message kwa God. Because kutoka kwangu kwake to God lazima kuna kitu amesahau hapa.
Wewe unangi umbea vile utembea. Dan ameniambia apendi Mercedes. Aya, mimi sinaichukua. Napelekea mwingine.
Una choreograph.
Naongeze Na choreograph nasema dada aliniambia yeye hapendi magari. Unacheki venye hiyo information ni distorted. Hivyo ndo inakuanga.
Akali ni mandevu. Ule dada unaita rafiki yako kweli anasema una hata doo ya kunyoa ndevu.
Sasa inageuka ni matusi. But then do you know hiyo ndio vitu zinafanyanga watu wanakosana. Sikudanganyi.
Mtu anakuita mandevu ndio rafiki yako.
That's why God hates gossipers.
They distort.
They distort the truth.
Ndio maana hakuna haja nipitie wewe ndio niongee na God. Mi naongea na God direct. Sawa. Through prayers. Sio wale wanamuona hivi. Mi najua huwezi ona God hivi.
Hawezi.
But through prayers, because this is a spirit, atanisikiliza na atanitendea.
Na venye una relate na God sijui. Mimi najuanga, unajua Dan, wacha nikwambie, I have connected with God in such a way that mimi sijajua Mungu juzi bro. I have connected with God in such a way that I will know when he's not around.
True.
Nitajua manze hapa niko solo. Na nafaa nirudi.
Nafaa niite Mungu anishike.
Nafaa niite. Venye kunaenda. Hapa niko solo. I need to call upon the Lord.
True.
Crown this episode manze to masha.
Kila mtu ashike njia yake. Fanya kitu ambayo unaelewa. Kama wewe ni pastor, kuwa pastor.
Yes.
Kama wewe ni politician, kuwa politician. Kama tuna preach, to preach word of God.
Niki add on that kidogo. Najua when the elders speak, you are not supposed to speak after the elders. But naomba niongezee kitu kidogo. Niongeze.
Ongeza. Ongeza, ongeza.
Acha niongeze.
Ongeza.
Pastors. Nimeona kuna pastor, a very youthful pastor. Unaingia kwa pulpit unaanza kusomea washirika ni kama ni watoto wako. If you want someone to lecture, go sit down your son and daughter and lecture them. We are the children of God, not your children. Okay?
You are just a medium of transferring word.
You are just a medium of transferring word. You are not the representation of Christ under the veil of flesh. You are not. Adios muchachos. Umesema inaitwaje?
Hii hapa, hii ni Rooibos imetoka Slojo. Courtesy of who? Dagi.
Dagi to the world. For Dagi. Jeshi ni ya ala siku zote.
Adios.
Adios. Siku moja mtu atakuja kunichapa kwa hii. Hiyo kweli tunaambiaga watu hii.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.